Grace Kingalame. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ameipongeza mikoa ya Dodoma, Mbeya na Mwanza kwa kutekeleza agizo la serikali la kujenga nyumba kwa ajili ya vituo vya kuwatibu walioathirika na matumizi ya dawa za kulevya katika maeneo yao. Waziri Mkuu Majaliwa ametoa pongezi hizo baada ya kuzindua nyumba maalum ya kutibu waathirika wa dawa za kulevya kutoka mikoa ya kanda za nyanda za juu kusini ambayo imejengwa na hospitali ya rufaa kanda ya Mbeya kwa kushirikiana na shirika lisilo la kiserikali la WaterAid. Taarifa kamili anayo Hosea Cheo.
Mheshimiwa Magufuli hoye!
Mwezi Juni mwaka huu serikali imetoa maagizo kwa mikoa yote nchini kujenga nyumba maalum kwa ajili ya matibabu kwa Watanzania walioathirika na dawa za kulevya.
Wakati wa serikali sasa, baada ya kuona kwamba ziko sober house hawafanyi kazi yao, badala yake wanafanya biashara, lakini wanawatesa vijana wetu kwa kuwa tu wanakuwa wasumbufu. Sisi kazi yetu ni kuhakikisha kwamba sasa tunawatunza vizuri. Kwa serikali nayo tumeamua kujenga sober houses na tukahamasisha hospitali na kupitia wakuu wa mikoa, kila mmoja aweke mpango kazi kwenye mkoa wake waanzishe hospitali.
Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amelipongeza shirika lisilokuwa la kiserikali la WaterAid kuunga mkono juhudi za serikali katika mapambano dhidi ya dawa za kulevya nchini.
WaterAid wanafanya kazi nzuri sana kuiunga mkono serikali yetu kwenye sekta ya afya, na kwa kutudhamini, kutufadhili katika kuboresha miundombinu ya majengo, lakini vifaa tiba na wakati mwingine hata dawa.
Kamishna Jenerali wa Mamlaka ya Kudhibiti na Kupambana na Dawa za Kulevya Rogers Sianga na mkurugenzi wa hospitali ya rufaa ya kanda ya Mbeya Daktari Godlove Mbwanji wamesema nyumba maalum ya kutibu waathirika wa dawa za kulevya itasaidia vijana.
Na kituo hiki kwa bahati nzuri kitahudumia mikoa yote ya kusini mwa eneo hili. Kwa hiyo si Mbeya peke yake ambayo itapata nafuu kwa kuwepo kwa kituo hiki.
Ili kutekeleza majukumu yetu, nimeagiza na wanajua kwamba sitopokea kamati yoyote ya ulinzi na usalama ya wilaya ambayo haina ajenda namna walivyoshughulikia madawa ya kulevya.
Huduma hii ya methadone imeonyesha mafanikio makubwa kwa watumiaji, kwani imesaidia vijana wengi kurudi katika shughuli za uzalishaji mali, kupunguza maambukizi ya ukimwi, maambukizi ya homa ya ini, lakini pia imepunguza migogoro ya kifamilia na kupunguza kwa kiwango kikubwa janga la uhalifu katika nchi yetu.
Takwimu za kitabibu za Wizara ya Afya zinaonyesha kuwa waathirika wanaotumia dawa ya methadone hadi mwezi Juni mwaka huu imefikia 4,075 ambao wamerudi katika hali zao za kawaida.
Tukaanza kujiunga hapa katika vikundi mbalimbali, kusikia kwamba zitakuja dawa zitakazotusaidia. Tukawa tunafuatilia kila baada ya muda baada ya muda mpaka serikali ikaamua kutusaidia kutuletea methadoni, tukaamua kujiunga na methadoni.
Kutoka hapa Mbeya, mimi ni Osache wa TBC.